Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimewaletea moja kwa moja habari yetu ya siku hii ya leo ya ajabu kabisa. Kama vile mnavyoona tayari waaskari wetu upokea mavazi mapya na kabisa tumeona Fatshi Béton, le garant de la nation, anaendelea kuwavalisha wa FARDC pamoja na watoto wa mwingine, watoto wa nchi yetu, anaendelea kuwavalisha vizuri sana katika parade ya siku ya leo kabisa. Huyu ni lieutenant, ni Colonel Semba ambaye kabisa alikuja na message pamoja na alikuja na kuwapatia wanajeshi ambao kabisa ni wa infanterie, aliwapatia mavazi mapya. Donc ni kusema mavazi ile ya infanterie imekuwa imebadilika kwa muda huu. Donc ni kusema ya kwamba wanajeshi wa FARDC wanapewa mavazi mapya na hata armement kubwa. Na hapa kabisa gouvernement inaendelea kabisa kupanga mipango yao mzuri, na gouvernement mahali pengine inatembea vizuri sana. Huyu ni Nzanza ni Colonel Nzanza ambaye ni banamwita Nzanza Nsemba, Nzanza Semba ni colonel ambaye kabisa iko colonel diplômé ndio banamuita, naye kabisa amepewa kabisa mavazi ili kwamba apate kuja kuipatia wanajeshi wetu. Ni kwamba tu kama FARDC eloko ya makasi inaendelea kabisa kufanya kabisa kutia nguvu kurudisha mahali na mahali, lakini pamoja na kufuatilia cessez-le-feu na kufuatilia kabisa mambo inayokuwa huku na huku, na hata kungojea ile ambayo imesemekana ya kwamba ni maongezi ya huko Washington. Yani wanaendelea kabisa kupiga vita vya ndani, vita vya ndani kabisa, wanaendelea kupiga vita vya ndani. Ni ile tu nilitaka kuambia kama watoto wa mungini, watoto wa nchi wanaendelea kabisa kupigania nchi yao. Nikikwambia kama wazalendo wanaendelea kwa kuligne de front, wanaendelea kwa kabisa kulinye ya kwanza ya front, affrontement yao imeendelea kuwa kabisa affrontement ya nguvu. Donc ni kusema wanaendelea kabisa kupigana kabisa, wanaendelea kupigana na kabisa mambo inaendelea kuwa mambo kabisa. Ndugu wapendwa ambao mmekuwa pamoja nasi, mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu, muda mzuri ambao tuko pamoja nanyi tukiwapatia moja kwa moja habari zetu za siku hii ya leo kabisa, tukiwaambia ya kwamba wazalendo wamekuwa kabisa na wamefunga njia zote zinazoingilia Bukavu kwa sasa. Donc ni kusema kuna bakia njia moya ya mai, na hivi nikwambie kama ngambo za Kavumu masasi tena leo mwai magharibi imeendelea kupiga kabisa ngambo za Kavumu, na hapa kabisa wazalendo wanaendelea kuwa déterminés katika saa zote wakipigana kabisa na adui huyo, adui mwovu shetani na wajoli wake au ambao tunaita wa vinyanguzi. Hawa ni wavinyanguzi, ni wavinyanguzi kabisa ambao nao kabisa wataregretter.
Wataregretter kabisa musiku zenye ziko mbele hapa, tutasikiana haya. Tutasikiana haya kabisa, na itakuwa regret moya ya mubaya sana, tena ya mubaya kwa kweli. FARDC eloko ya makasi bana baletea tena ma jeep za mzuri, ma blindé, ma nouveau blindé za bien kabisa. Hapa ni sawa. Mungu wangu we, mi nakwambia Mungu wangu we, Mungu wangu we, ni hatari. Nakwambia mambo ni danger, mi nakwambia hapa kabisa. Wanapata maboro, maana ni ma 4x4 ndio wanaziita, ni makastri 4x4 ndio wanaziita. Donc ni kusema hii ndio italeta bitu ya danger sana. Donc wanasema kama hizi mablindés ziko na raisonnement ya kabambi sana, donc zinaona kenye kiko ku 500 km, kwenye kenye kiko 500 km. Donc adui akikuwa ku 500 km inapasha ona na ina signale kama danger iko ku 500 km. Unaona kama inaona mbali sana kabisa, njo inataka kuyafanya menace progresser vers Kisangani. Mi nakwambia, mi nakwambia, mi nakwambia ni hatari kabisa. Ni hatari kabisa, ni hatari eh? Yani FARDC banaipatia kabisa bitu ya mzuri sana. Nyangezi sous contrôle total de Wazalendo et aussi axe Nyantende toujours sous contrôle des Wazalendo et aussi axe Kabare sous contrôle des Wazalendo. Hein? Donc tukutanane Bukavu mu 2 jours, tukutanane Bukavu. Samani, Wazalendo wanaendelea kuambia watu wote wa Bukavu ya kwamba muwe chonjo, musiendeende, musitoketoke, maana bitu biko mubaya. Axe ya Nyantende iko déjà mu mikono ya Wazalendo, na Wazalendo iko wengi sana mu axe hii ye, wako wengi kabisa mu niveau moya ya yulu, tena ya yulu sana. Na hivi nakwambia M23 banepiga mu niveau yote. Axe Katana est sous contrôle total des Wazalendo. Donc tunataka tuambie kwenye Bazalendo surtout biko, donc axe ya Nyangezi biko na contrôler totalement ni Wazalendo. Nyantende Wazalendo, Katana ni Wazalendo. Njo byenye biko kwa sasa. Chers compatriotes de Katana, Kabamba, Kalehe, Ihusi, Chivanga, Kavumu, Mudaka, kwa Musara, Bagira, Bukavu, Kabare, Panzi, Nyantende, Iea, Mumosho, Kasie, Essence, Major Vangu, Industriel, Pajeko, Fasi yote, Liton de vagabondage. Hewa haiko bien, mujilinde kutembea tembea, hewa haiko bien, batu batasema abakuambiliwa. Ndiyo hii tangazo tunapigia bravo bazalendo bote na tunapigia sana bravo bacommunicateur ya Wazawaza, sababu biko bana oji watu, wanawaambia mbele ya wakati, wanawapatia maoni, wanawaambia ebwane mujikaze. Hapa banasema hivi: chers compatriotes de Katana, Kabamba, Kalehe, Ihusi, Chivanga, Kavumu, Mudaka, kwa Musara, Bagira, Bukavu, Kabare, Mpanzi, Nyantende, Iea, Mumosho, Kasie, Essence, Major Vangu, Industriel, Pajeko, fasi yote, Liton de vagabondage Ewa haiko muzuri. Nawaza nyi wote mmesikia batu batasema abakuambiliwa, bazalendo banasara sana. Mimi nakwambia papo siku yekuye banahakikisha kulala Bukavu hizi siku hapa. Hey, hey. Na biko na kania zile machars de combat mpaka babebe zote na njo zenye batapigana nazo mpaka Kige. Mi nakwambia mambo haiko muzami, nakwambia. Les Wazalendus sont partout à Nyantende. Les Wazalendus batoto ya mama Bukavu, ça va chauffer jusqu'à Kigali Rwanda kieleweke. Batoto biko mingi sana na biko déterminé, barebelles abaezi fika pale juu ya itaweza kuwa kifo yabo bote kwa limoya. Batoto biko mingi sana, donc banakuya bote limoya. Ewane bazalendo mwapige mikono, bravo bravo les andolistes. Bazalendose aba biko hapa kabisa, les wazalendos, batoto ya mama. Axe Walungu, aujourd'hui, plusieurs rebelles ont arrêtés par les Wazalendo. Donc, mambo iko matata, matata, matata maye matata. Simulisema hatutawezaka. Si wanaonesha mfano wa sasa, muje muone mwangalie, muone mwangalie. Simulisema hatutawezaka. Si wanaonesha mfano wa sasa. Hawa ni watoto wa mama, watoto wa mama kabisa, ambao kabisa wanafanya kazi ya kumfyeka na kumfyagia kibengele adui. Acha kwa turuke Kinshasa kidogo. Constant Mutamba alikuwa ameisha kudémissionner. Alikuwa aisha kudémissionner, lakini President Fatshi Béton anakatala démission ya Constant Mutamba. Je vous remets ce jour non sans regret ma démission pour faire face à ces complots politiques dont se revendique le ministre rwandais des Affaires étrangères qui a jubilé à travers son tweet, ainsi que les responsables de l'AFC dont l'objectif ultime est d'obtenir mon élimination physique. Constant Mutamba. Ule ni Constant Mutamba ambaye anasema mawazo yake. Anasema ya kwamba ye mwenyewe kwa hiari yake amesema kwamba ana démissionner, lakini gouvernement ayo inakatala, inasema no au ya démissionner. Acha tusikie itangazo iko hapa. Haiko important, haiko important, haiko important. Itangazo haikukuwa important. Alors tunawaambia tu kama Constant Mutamba bana mukatalia kudémissionner na haiko mzuri, sababu tulishayua bule ya Vital Kamerhe pamoja na une de député benye biko kule Kinshasa, balishona kama Constant Mutamba atabatia bote nda. Sasa banaanza tafuta gisi gani bamwambie adémissionner. Ile yote tunajua ukweli, ukweli kabisa. Acha tuseme bravo Wazalendo, bravo batoto ya mama. Guerre du M23 dans les Kivu, des affrontements ont éclaté ce jeudi 19 juin dans les matinées entre les groupes Wazalendo de CPLC, FABB, dirigé par le lieutenant général autoproclamé Ngoma Nzito. Wanamwita Ngoma Nzito. CPLC, CPLC, eh? Ni Ngoma Nzito. Eh? Aïe, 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 aïe. Et la coalition Twirwaneho Red Tabara allié au M23 AFC. Ces combats se déroulent à Rugezi, Bialere et Timbiangoma, hein, situé dans le secteur de Mutambala à Fizi, au Sud Kivu. Kule kabisa Ngoma Nzito, mimi nakwambia anaacha rage. Huyu ni Bilambo Bishambuke. Ni force ya Bilambo Bishambuke. Huyu ni Ngoma Nzito, baba mzee wa kazi, watu tunamwitaka mashini gani? Donc ni kusema bitu biko matata kabisa. Les Wazalendo ont pris le contrôle de Katana Centre, Nyantende, Nyangezi Centre, Kabare Centre au Sud Kivu. Après un assaut éclair contre les terroristes rwandais du AFC, la cité stratégique de Katana au nord, Kabare au l'ouest, Nyantende au sud de Bukavu ont tombé. Donc ni kusema Bukavu. Jana bati ya Panzi balisikia kia mtemakuni nabo baliona binye biko na binye binataka fanyika. Donc balionja kumanjonjo. Batu ya Bukavu mkuwe macho, muda unafika sasa. Sehemu tulisha shikilia hizo hapo. Kwa hiyo muwe makini watu wa Bukavu. Ndiyo mulisemaka oh, bawaza waza abakamatake abagusake. Sasa batoto ya mama, batoto badogo de Kadogusti banakuya kabisa na biko na détermination. Bukavu ville ndio inabakia hapa, tunabakia na Bukavu ville. Bukavu ville nayo kesho yake hapa itakuwa inaingia mu mikono ya watoto wa mama. Kesho yake hapa. Donc hii semaine inaweza fika dimanche vraiment na vitu viko bien. Shie bote tulikuwa tusha regretter kuona Constant Mutamba anatoka kuposte, lakini tunashukuru sana Fatshi Béton, maana yeye anasema Constant Mutamba atu ya kutosha au yatoka. Démission ya Constant Mutamba inakataliwa na Fatshi Béton. Ni hatari ndugu zangu kabisa, mambo inaendelea kuwa mambo mazito kabisa, na tunaendelea kushukuru watu wote ambao wanaendelea kuombea waza waza. Tusome message ya batu mbili, tusome message za batu mbili hapa ku commentaire, tusikie wanasema nini. Deux personnes hapa wanasema nini? Baba Kolomboka utuletee habari ya leo. Huo usemi ni watangu juzi pale Kabare. Ndiyo, ni watangu juzi. Huu ni Abeli Lungindawa Kibila, Kimbinga kama Kimbinga za je ne sais pas, lakini anasema tuwapatie habari, tuko tunawapa kabisa habari.
Gaston Wembi anasema vraiment Mungu akuwe na kubariki Kolomboka wetu kwa kutupatia habari za moto moto. Mungu akumbuke bawazawaza wetu, ndiyo banakuya mama, mtabaona na mtabajua. Huu ni Nadia Wimana, Nadia Hassan ni ule kabisa. Beatrice Siapata huu ni Beatrice Siapata. Utapata mama, yeye ndio banaita Beatrice Siapata, anasema Papa Kolomboka de Wazashu, Mungu iko na tenda. En tout cas vraiment Dieu est là pour nous. Courage pour toujours my brother. Huyu ni Celestin Akili, na mimi nasema yes my brother. My brother full. Nasema yes, nasema kabisa thank you, ni vizuri sana. Mulumeoderwa Abubakarimu anasema courage wazawaza, ushindi ni wetu, ni FARDC mzalendo. Ndiyo kabisa. Benoit anasema nini? Felicitation pia kwa wandugu wetu wazawaza, vraiment tunasema asante sana. Benoit tena anasema bonsoir Kolomboka, asante kwa habari. Kwa wazo yangu nimeona ya kwamba sisi wana wa Kongo hatuwezake commenter, wanaweza kupoteza pesa ya pata vile kwa visibilité tu ya.